Na mtazamaji, bila shaka unaofahamu msemo wa Kiswahili usemao siku za mwizi ni 40. Polisi mkoani Singida imefanikiwa kumkamata kijana mmoja aliyekuwa anatafutwa kwa muda mrefu kwa tuhuma za ujambazi sugu baada ya kumjeruhi kwa kumpiga risasi wakati akijaribu kutoroka. Mtuhumiwa huyo Idi Isa mwenye miaka 33 mkazi wa Kibaoni mjini Singida amekamatwa usiku wa kuamkia jana katika baa ya Leaders akihusishwa na matukio mbalimbali ya ujambazi wa silaha, moja likiwa ni kuvunja nyumba na kuwaibia raia wa China fedha taslimu shilingi milioni 17.4. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Emmanuel Michael.
Katika kikao na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Simon Haule ametangaza kukamatwa kwa mtuhumiwa sugu wa ujambazi aliyekuwa anatafutwa kwa muda mrefu baada ya askari wa doria kupata taarifa za siri kutoka kwa raia wema.
Walifika mara moja katika baa hiyo na kujaribu kumkamata mtuhumiwa huyo, lakini alipambana na askari huku akitaka kumnyang'anya silaha mmoja wa askari hao bila mafanikio. Hata hivyo, alifanikiwa kukimbia kuwatoroka polisi. Ndipo askari mmoja alifyatua risasi mbili hewani ili kumwonya asikimbie, lakini mtuhumiwa yule hakutii amri ile. Ndipo alipompiga risasi moja katika mguu wake wa kulia na kumjeruhi, hivyo kufanikiwa kumkamata.
Kaimu kamanda Haule amesema mtuhumiwa alikuwa anatafutwa na polisi akihusishwa na matukio ya ujambazi.
Aliiba fedha kiasi cha shilingi milioni 17,442,000 kwa raia wenye asili ya Kichina na alitambuliwa na waathirika kwani walimwona wakati akitenda kosa hilo. Kesi nyingine yenye usajili namba Singida Investigation Register namba 4722 ya mwaka 2015 pia ni kuvunja nyumba usiku na kuiba, ambapo mtuhumiwa aliiba shilingi 200,000. Waathirika pia ni raia wa Korea ambao walikuwa wakiishi hapa manispaa ya Singida. Bado kuna kesi nyingine tena.
Nilikuja kushangaa tu nimepigwa bunduki moja pa pale pale, nilianguka chini, nikawa nimesubiria, wakaja wakaninyanyua wakanitupia kwenye gari.
Mtuhumiwa amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Singida akiuguza jeraha la risasi mguuni kabla ya kupandishwa kizimbani wakati wowote kujibu shtaka la ujambazi na kujaribu kutoroka chini ya ulinzi. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.